Oh yeah, it is Focus once again, the killer of interviews, mtu ambaye anakuletea updates za entertainment kitaifa na kimataifa katika chaneli yako pendwa ya Mtawala_TV au Mtawala TV ambayo ndio channel ya nyumbani na kuletea entertainment za update zote. Lakini leo sasa tumekuandalia bomu ambalo limetokea kule Marekani ambalo linamuhusu mtu mzima P Diddy au Sean Combs ambaye tayari alishajengea ufalme wake pale kwenye muziki wa Marekani. Ni rapa ambaye anatazamwa sana, ni rapa ambaye anafuatiliwa sana, lakini hivi karibuni pamekuwa na tuhuma mbalimbali ambazo zinamkabili master huyo au mkali huyo wa muziki kutokea pale pande la Marekani. Ni mtu ambaye alikuwa anaandaa sherehe zake ambazo alikuwa anazifanya kwa gharama kubwa, kama mtu ambaye alikuwa na ufalme wake. Watu mbalimbali walikuwa wanahudhuria kwenye sherehe zake kama vile Justin Bieber, lakini pia Kardashian alikuwa anahudhuria kwenye sherehe hizo za mtu mkali P Diddy. Lakini mastaa mbalimbali pia kutoka Afrika walikuwa wanahudhuria, na hapa tunamzungumzia star kama vile Burna Boy ambaye ni star kabisa, ambaye pia ashawahi kubeba tuzo ya Grammy, alihudhuria katika sherehe hizo za P Diddy. Sasa bana, pamekuwa kuna tuhuma ambazo zinamkabili P Diddy mpaka sasa akiwa gerezani akishikiliwa na polisi wa New York wakiwa wamemshikilia kufuatia tuhuma za unyanyasaji wa kingono kwa wanawake, lakini pia watu mbalimbali. Tuhuma zingine ambazo zinamkabili Diddy ni kwamba kwenye sherehe hizo watu wote walikuwa wanatakiwa wakae uchi, kitu ambacho ni kinyume na maadili ya Marekani. Lakini pia unyanyasaji wa kingono akiwachukua video mbalimbali, lakini pia kuweza kusafirisha mili ya watu pabila ruhusa za watu wengine. Hichi ni kitu ambacho kinamkabili mtu mzima P Diddy, na mpaka sasa yuko polisi na dhamana yake ya kutoka imeweza kukataliwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba video za Diddy ambazo alikuwa ameshazitoa zimeweza kupanda juu au kutazamwa sasa hivi zikipanda kwa asilimia 100.5. Hichi ni kiwango kikubwa ambacho kimempaisha P Diddy kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mtu kutoka Afrika Burna Boy anahusishwa kuwa ni mmoja miongoni mwa mastaa kutoka Afrika ambao walishirikiana na P Diddy. Hizi ni tetesi ambazo zinamkabili star huyo kutokea pale pande za Nigeria. Lakini pia mtu kama vile Lukamba kutokea Tanzania pamoja na Alikiba na wenyewe wameweza kufunguka kuhusiana na hichi kitu ambacho kinamkabili P Diddy. Hizi zimekuwa ni tuhuma ambazo zinamkabili mastaa wengi au zinawakabili mastaa wengi kutokea Afrika, lakini pia Marekani. Tunakumbuka star kama vile Kanye West na yeye pia ashawahi kutuhumiwa na tuhuma kama hizi ambazo zinamkabili star huyo P Diddy.